Nipo tayari kushirikiana na wewe ili kutafuta ukweli. Na si utafute ukweli labda kwa sababu si unamtaka James, hapana. Nataka tutafute ukweli ili wewe nikuondoe katika maisha ambayo unaishi ambayo sio maisha ya kwako.
Lakini unaniona sija give up on you. Ndio maana nazidi kuwa soft na wewe. Tamari, unanijua. Laiti angekuwa mtu mwingine hapa. Hey, unajua kitu gani ambacho ningefanya?
Lakini hata hivyo mimi sijawahi kupicture myself nikiwa na James in my life. Sijawahi.
Tamari, shetani anataka kutugombanisha mimi na wewe.
Yaani mama, yule mwanamke ni kiboko. Yaani mimi mwenyewe namkubali.
Eh?
Hatari sana.
Maanake lazima penye ukweli jamani tuseme.
Kweli kabisa.
Hivi yule babake anafanya kazi wapi yule?
Mimi wewe sikujui, hata kwenu mimi sipajui kabisa.
Sio kweli kabisa. Tiara mwanangu, sisi ni wazazi wako.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Alikuja hapa ndo alikuwa anaongea naye, akamwambia kila kitu na akampa hela. Mimi nimemwambia sisi ni wazazi wake. Alafu sijamwambia kitu chochote kingine. Ni hivyo tu nilivyomwambia kwamba sisi ni wazazi wake na wala sijahitaji kitu chochote kutoka kwake.
Kwa hiyo umeamua kunisaliti, si?
Wala sijakusaliti. Wewe ndio ulianza kunigeuka.
Kelele wewe. Usinanijua mimi? Mimi naweza nikakufanya chochote. Shenzi wewe.
Nisikilize Matias. Wewe ndio ulianza kunisaliti. Umepokea hela kwa mtoto wake na mimi nimepokea kwa mama yake. Shida iko wapi hapa?
Ah, shida iko wapi? Unaona kabisa hakuna tatizo hapa. Wewe unajua mimi Biha anaweza kunifanya nini? Unalijua hilo wewe? Au unazungumza tu wewe?
Niache huko.
Shenzi. Nipishe huko.
Acha mama uta.
Wewe mtoto. Mimi. We. Shenzi.
Vipi?
Pole, kimya kimya, bila kumwambia mtu yoyote, tungeendelea kuwa na furaha mimi na wewe, na still ningeridhika. Nadhani nimevumilia vya kutosha. Yaani ninapoelekea nakata kabisa tamaa. And you know what? Nakoelekea ni kutumia vitisho kama vya mamako. Naamini kwamba kwangu havitakuwa vitisho tu, nitafanya kweli.
Unajua kwa sasa upo katika kipindi kigumu sana. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna siku nikajaribu tu kufumba macho. Nikawa nafikiria hivi ningekuwa sioni ningekuwaje? Yaani nikaja kugundua ningekosa vitu vingi sana. Sasa vipi kuhusu wewe ambaye hauna kumbukumbu?
Yaani sijui hata nafanyaje, na ndio kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, na mpaka sasa hivi sijajua utanisaidiaje.
Okay. Kwa sasa wewe tulia, niachie mimi. Najifanya tu uko sawa. Mimi hapa nitakusaidia kujua maisha yako yote ya nyuma. Sawa.
Nitashukuru sana Susan, yaani asante sana, utakuwa umenisaidia sana, yaani asante sana. Ila kwa sasa hivi nakuachia wewe kila kitu.
James, nakupenda. Nakupenda na nitaendelea kukupenda. Na nahitaji na wewe unipende kama ninavyokupenda. La sivyo, James, la sivyo nitaenda polisi, Nitaenda kutoa ripoti yote juu ya mpango wenu kuhusu Tiara. Ole wako usipokee simu zangu tena.
Ona, labda nikwambie kitu Tamara. Mimi usinitishe kwa kutokupokea simu zako au kufanya kitu chochote kile unachotaka kukifanya. Sawa? Siogopi. Alafu sitopokea simu yako, nimekwambia.
Ole wako usipokee.
Alafu sijamaliza kuongea, okay? Tamara, fanya unachotaka kufanya, sijakuzuia muda wowote, even right now, okay? Sitokupigia simu kamwe.
James, nilitaka nikupe nafasi nyingine ya kujifikiria kabla sijafanya hicho nachotaka kukifanya, kwa sababu nikifanya haitakuathiri wewe peke yako, itaathiri the whole family.
Tamara, kwa bahati nzuri au mbaya, mimi sina familia. And if it's all issue about family, nitakuachia pia, utajua namna ya kudili naye. Right?
Hamjambo.
Yeah, hatujambo.
James, naomba kidogo.
Ziangalie vizuri. Umeziangalia vizuri?
Nimeziweka akilini tayari.
Good. Sasa huyu mtu kazi yake sio kubwa, kwa sababu kwanza ni mlevi. Pili, unakumbuka ile nyumba tulikuwa tunaitafuta kwa ajili ya wazazi wa Tiara?
Ndio bosi.
Ndio anapokaa mle.
Tufanyaje bosi sasa?
Unajua kwamba sina hela ya kulisha mateka.
Ni kazi ndogo. Cha kuisha.
Kweli kabisa. Afadhali ninachokifanya. Wewe unajua kwa nini nilikuwa nakutongoza?
Tamaa zako.
Wala nilikuwa sikuhitaji. Nilikuwa nataka kukutoa kwenye mawazo ya James. Lakini pia nilikuwa nataka nikupe maisha mazuri kuliko haya maisha unaoishi sasa hivi, na kukufanyia vitu vyote hivi kwa sababu imetokea tu kukupenda na ujue unaishi kwa huruma zangu mimi.
Nyie watu maneno yenu huwa hayaaminiki.
Tamari, huwezi kuamini maneno yetu, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Wewe unafikiri hatujui kama ulikwenda kwa Dr. Mure kutaka kujua kuhusu Tiara ili upate taarifa itakayokufanya uwe salama? Tunajua, lakini huruma yangu. Ona Tamari, ona Tamari, mimi leo nataka kuwa mkweli kwako kwa mara ya mwisho, na wewe uchague utakalofanya. Kwanza unaishi kwa huruma yangu, na kuanzia sasa, kwa sababu wewe hutaki kunisikiliza mimi, nitamwambia Bia afanye anachotaka. Tiara tuko naye kwa ajili ya maslahi, na wala yule haitwi Tiara,
Kwa nini unaniambia hayo sasa?
kwa sababu nilitaka ujue kabla Bia hajamuua. Yes.
Za nini hizi?
Za kwako.
Kweli. Karibu.
Na imani hicho kiasi cha pesa kitatosha kabisa wewe kuniambia mimi ukweli wote kuhusu mimi.
Mimi na mke wangu pamoja na jojo wangu tulilipwa pesa kwa ajili kwamba wewe sisi tuwe wazazi wako. Lakini kiuhalisia mimi wewe sikujui, hata kwenu mimi sipajui kabisa.
Sio kweli kabisa. Tiara mwanangu, sisi ni wazazi wako. Alafu wewe mzee ni muongo mnafiki. Huyu mzee babako huyu ana tamaa sana mwanangu. Alishawahi kunitongozea mimi hapa mwanaume mwenzio huko kilabuni ili tu anunuliwe pombe.
Sasa unavuka mipaka, unavuka mipaka sasa.
Kwa sasa wewe tulia, niachie mimi. Najifanya tu uko sawa. Mimi hapa nitakusaidia kujua maisha yako yote ya nyuma. Sawa.
Nitashukuru sana Suzan. Yaani asante sana, utakuwa umenisaidia sana. Yaani asante sana. Ila kwa sasa hivi nakuachia wewe kila kitu.
Mambo.
Ho. Nambe.
Nataka tuzungumze kama watu wajana tu.
Suzy or whatever you call yourself. Sitaki maneno. Hapa nilipo kichwa changu kinawaka moto. Yaani nimevurugwa vibaya mno. Sitaki maneno. Wewe kama unaamini ulichoambiwa kuwa ni sawa, endelea kuamini hivyo hivyo. Ila maneno sifanyije, sitaki. Sijui tumeelewana?
Jamani, mbona mimi hakuna kitu ambacho nimeambiwa? Mimi nimekuja tu hapa nataka tuzungumze. Nataka unieleze unachokijua kuhusu Tiara. Basi.
Chukua hii namba. 0758 32 33.
Nilipita kuangalia labda kama kuna taarifa zozote, kwa sababu mimi nimepita maeneo yote mama, lakini sijafanikiwa.
Yaani hapa kumbe nani aliacha barua hapo ndani. Ndio nimeiona barua.
Kwa amesema yuko wapi?
James, hivi kwa nini hamnijali mimi? Kwa nini hamnijali na kuuliza? Mngekuwa mnanijali mimi mngenisaidia nirudishe kumbukumbu zangu. Lakini sio tu mnanipa moyo, mnanipa moyo kwa maneno tu ya kunipa moyo, ya kunitia moyo. Alafu hamna chochote mnachoweza kunisaidia. Hivi nyinyi mnashindwa kunisaidia mimi nikarudisha kumbukumbu zangu?
Kwa hiyo umeamua kweli unamuoa Irene?
Wacha nami sasa nikapate pumziko la moyo na nifurahie ndoa kwa mara ya kwanza maishani mwangu.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi. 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 Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida za